Shabiki wetu, mdau wetu, tunaomba samahani sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa kuchelewesha kuwaletea movie yenu pendwa. Basi tunaendelea kufanya nini kinaweza kikatokea, maana mwishoni tuliishia la Kelvin akiwa amekubaliana na Tina waweze kuoana, na tayari Loveness alikuwa tayari amesharudi nyumbani kwao. Sasa hapa tunakuja tunamkuta Kendi akiwa na Brown wanaongea. Wanaongea nini? Kendi anamwambia Brown, Loveness itakuwa amemloga Kelvin, sio bure, maana Kelvin amevurugwa sana. Kelvin anampenda sana Loveness. Sasa mimi mwenyewe nawaza sijui nini kitatokea baada ya Kelvin kuweza kuoana na Tina. Je, Loveness atakuwa katika hali gani? Brown akamjibu akamwambia, hayo ni mambo ya wenyewe, tuyaache tu, tusiweze kuyaingilia. Sasa tukija huku sasa tunamkuta Loveness anaongea na Brown huku anamwambia, mbona umekuja asubuhi asubuhi hivyo? Kuna shida gani? Brown akamwambia, nimekuja kumwangalia Kelvin, yupo huko ndani. Lakini Loveness akawa anamwambia, Kelvin awe ndani, ndani kwangu anafuata nini? Maana hiki ni chumba changu. Sasa nashindwa kukuelewa wewe unaposema Kelvin awepo ndani kwangu. Lakini Brown akamwambia, Loveness nakujua, Loveness nakuelewa vizuri, ni mtu mwenye tabia nzuri, lakini katika hili lazima kuna kitu utakuwa umenificha. Naomba uniambie, Kelvin yupo huko ndani? Loveness akakataa, akamwambia, hapana, hakuna mtu, niko peke yangu tu. Kwa hiyo naomba usiweze kunipigia kelele, mimi nimepumzika. Lakini tuliona kule Kelvin alikuwa amelala na Loveness na Kelvin amejiachia usingizi mzito sana. Muda wetu tunaomba support yako na tunaomba usichukie. Tumeweza kuichelewesha movie lakini tunakuelezea nini ambacho kinaweza kutokea. Basi baada ya yale malumbano kati ya Loveness na Brown, Loveness akarudi chumbani huku akiendelea kulala na bwana Kelvin. Sasa Kelvin analala na Loveness. Je, itakuwaje pale atakapokuja kumuoa Tina? Nini kitatokea kati ya hao wawili? Aisee, huu ni mtiti sana. Lakini tukifikiria Tina yeye anataka kuolewa kwa mission maalum. Basi tukija huku sasa, hapa tunaona Kendi yupo ofisini na pembeni yake yupo Tina. Tina amefuata nini ofisini kwa kina Kevi? Tina inaonekana anaitaka hii kampuni ya kina Kevi na wazazi wake walikuwa wamepanga njama ili aweze kuolewa na Kelvin, waweze kuichukua hii kampuni au waweze kumshika Kelvin. Je, nini kitatokea? Tina ikatokea ameweza kuingia kwenye mapenzi mazima na Kelvin, maana yeye ametumwa kwa mission. Je, ikitokea ameingia kwenye mapenzi, amezama kabisa kwenye mapenzi na Kelvin, na si atawaangusha wazazi wake? Na wazazi wake watafanyaje? Tina yupo katika hali mbaya sana. Tina yupo katika mtego. Tina yupo katika kizingiti ambacho hawezi kuelewa, na inaonekana dhahiri kabisa Tina anaweza akazama kwenye mapenzi na Kelvin, na ikitokea amezama kwenye mapenzi na Kelvin, anaweza akachanganyikiwa na asiweze kufanikisha ule mpango wao. Hata mimi pia natamani Tina aweze kuingia kwenye mapenzi na Kelvin, lakini Kelvin aweze kumuoa Loveness, kwa maana Kelvin ameweza kupambana sana kuhusu Loveness na ameweza kumpambania maskini binti ya watu, mwanamke mrembo, mwanamke mzuri asiyekuwa na makuu. Basi hapa sasa tunaonyeshwa Kelvin ameweza kuingia ofisini huku akiweza kuongea na Tina, akiweza kuongea na Kendi, na akamwambia, mimi natoka ofisini, kwa hiyo naomba hii ofisi iweze ikaa imetulia na nyinyi msilete fujo humu, maana Tina nakujua, Tina una kielele sana, Tina ni mwongeaji mzito sana, kwa hiyo naomba uweze kuheshimu matakwa ya ofisi yangu. Kelvin akaona huyo atoke zake nje bila kupepesa macho. Mambo yakawa yanaendelea ofisini.
Kati sasa ya Kendi na Tina, huku wakiwa wanabishana. Lakini baada ya wote kutoka, Kendi akawa amekaa na kusema kaka yangu hapa ameingia cha kike, maana huyu mwanamke anaongea sana, mwanamke ana matashtiti sijawahi kuona. Bora hata muoe Loveness, maana sasa hiki ni kisanga. Naona mambo sasa yamegeukia kwa Loveness. Loveness amekuwa wife material, kila mtu anampenda. Lakini je, Mama Kevi anampenda Loveness? Swali hilo, Mama Kevi anampenda Loveness? Basi sasa tukija huku upande wa pili, tunamkuta Brown amekuja ofisini na ameweza kuonana na Kendi, huku akiwa anamwambia niambie nini kimejiri, maana nimejaribu sana kumtafuta Kevin sijampata, na kuna shida gani? Basi Kendi akamwambia, jana bwana alikuja hapa, alikuja bibi Tina, wacha niletee matashtiti, alinivuruga sana. Basi wakati wanaendelea kuongea, mara ghafla Kevin anaingia. Kabla hajamaliza stori zao, Kevin akamwambia, Brown vipi bwana? Safi, umefika eh? Brown akamwambia, nimefika kaka, muda mrefu kidogo, nilikuwa nakusubiri ili tuweze kukaa na kuweza kuongea. Kevin akamwambia, basi sawa, hamna shida, wala hata usijali, mimi nimefika na tunaweza tukaongea kile ambacho unahitaji. Unaweza ukaja ofisini kwangu ili tuweze kuongea. Basi Kelvin akamwambia, nipo peke yangu ofisini sasa hivi, kwa hiyo naomba uje ofisini tuweze kuongea mimi na wewe, na naamini kabisa kuna kitu ambacho unaweza ukaniambia kikawa ni faida kwa upande wangu. Basi Brown akasema sawa, nakuja bosi. Wote wakamwambia sawa, haya, shukrani bosi. Wakashukuru na wakaweza kuendelea na majukumu yao mengine. Lakini Kendi alikuwa anamwangalia sana Kelvin, huku kimoyomoyo akiwa anajiwazia, yaani Kelvin mbona amekuwa hivyo? Kelvin alipotoka tu, maana alimwacha ofisini Brown na Kendi. Kendi akamwambia, hivi unajua kwamba 50% za kampuni zinaweza zikachukuliwa na Tina ili ziweze kumnufaisha yeye na familia yake. Lakini Brown akamwambia, Kevin ninavyomjua, Kevin ni mtu smart sana, hawezi kufanya ujinga kama huo. Basi hii movie itatoka full kabisa soon as possible. Tunaomba tuweze kuwa pamoja na usiache kusubscribe, kulike na kushare. Comment yako pia ni muhimu. Nini tuongeze, nini tupunguze. Tukutane soon as possible. Hii movie inatoka full kabisa na tutawaletea hapa hapa.